Hivi kuna watakao niponda nikiongea na mama aturudishe Makonda? Yeah.
Huenda ukawa ni moja kati ya watu ambao tayari wameshakutana na baadhi ya machapisho katika mitandao ya kijamii ambayo inasemekana msanii Harmonize huenda akawa amemiss aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Hii imetokana na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea ama vimeimbwa katika ngoma mpya ya kushirikiana kati ya msanii Harmonize na washikaji wawili wanaokamilisha kundi la Mabantu, yani Mu pamoja na Twa wa Mabantu. Sasa inabidi ufahamu kwamba hii ni ngoma mpya ambayo ni remix ya ngoma yao inayofahamika kama Unapunguza Utamu. Moja kati ya ngoma fulani hivi ambazo kama slogan yao inavyosema, of course si wanapenda kubang. So ni ngoma fulani hivi ya kubang ambayo mule ndani basi kuna maneno fulani hivi noma sana ukisikiliza original version pamoja na remix ambayo imefanyika, ndiyo ambayo imezua haya ambayo umeyasikia huenda katika mitandao ya kijamii kuhusishwa na Harmonize, huenda akawa amemiss kushuhudia zile enzi za aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda. Lakini sio hilo tu, humu ndani Harmonize ukisikiliza mstari kwa mstari utafahamu kwamba amezungumzia mambo mengi sana yanayohusiana na mahusiano, mambo yake binafsi ya kikazi, lakini pia amegusia mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya bata vibes na vitu kama hizo, and of course ndo ngoma inachokwenda kizungumzia most, au vipi? So hapa atapita mstari kwa mstari uweze kufahamu baadhi ya haya machapisho kwa nini yamehusishwa na hili ambalo endelea kuzungumziwa na kutembea kwa kasi. In case hukupata ufafanuzi sana kuhusiana na hilo, acha tupitie mstari kwa mstari katika ngoma hii ya Unapunguza Utamu Remix, Mabantu featuring Konde Boy Jeshi. As I told you, hii ni club banger na ni moja kati ya ngoma ambazo lazima ubang, kama nilivyokuambia Mabantu wanavyosemaga kwenye ngoma zao, si wanapenda kubang. So ni ngoma fulani vya kubang, lakini mistari yake humu ndani imekuwa sensitive kidogo mara baada ya Konde Boy Jeshi kupewa tag. And of course picha za watu hawa zilianza kutembea zaidi katika mitandao ya kijamii kama siku 5 hivi zilizopita, ambapo tulishuhudia picha kupitia akaunti ya Mu Mabantu ambayo aliposti akaandika Konde Boys, you are ready for this measure, akamtag at Harmonize, akamaliza na emoji ya tembo, alafu akamaliza na hashtag ya Street Kings, yani wafalme wa kitaa. And of course wana run vizuri sana vijana. Let's check it out kuhusiana na mistari ya Harmonize Konde Boy Jeshi. Harmonize anaanza kwa kusema Gwaji Boy ni mhubiri, wengi tumeshakiri, ila kama umechanja siri siri, inasikika sauti zinazoitikia kwamba unapunguza utamu. Anaendelea kusema kwamba oya, bora uchill, usinipe hata deal kama pigo zako za kabwil. Harmonize bana, sio hapo tu. Mstari unaofuata Hamo anasema acheni machawa waongee, sio wakiteleza mnawaita mafala, unapunguza utamu. Na sio lazima uongee, niko na Brianna unaniuliza Kajala. Zinasikika pia unapunguza utamu. Akiendelea katika mistari inasikika inayodai oya wanangu wa Dar es Salaam, zinaitikia sauti kama vipi ticha fikishe salamu, hivi kuna watakao ponda nikiongea na mama turudishia Makonda. Akiendelea Harmonize anasikika akisema mpaka kuche tomorrow, mi nimependa shape nikikuta kigodoro, inasikika unapunguza utamu. Na hii sehemu inaimbwa mara mbili, yani inarudiwa mara mbili, so inarudiwa kwa ile ile mistari inayosikika ikisema mpaka kuche tomorrow, mi nimependa shepu nikikuta kigodoro, unapunguza utamu. Mwisho Harmonize anasikika akisema waiter leta monde, unapunguza utamu. Usipoleta monde unapunguza utamu. Wenye chuki acha wakonde, unapunguza utamu. Hili goma la Mabantu na Ticha Konde, unapunguza utamu. So hapa ndo inafuata ile chorus ambayo wanasimama Mabantu wenyewe Mu pamoja na Twa kumaliza verse ya kwanza, verse ya Harmonize Konde Boy Jeshi.
Wakonde iligoma la mabantu na Ticha Konde unapunguza utamu.
Verse ina package kubwa sana ambayo imeendelea kuzua mengi sana mitandaoni, kila mtu akiongea la kwake, huyu akisema hivi, huyu akisema vile, lakini comments pia tutapita nazo za waja kufahamu wenyewe wanachukuliaje hii mashup iliyokuja ama remix iliyofanyika kati ya Harmonize x Mabantu Twa pamoja na Mu kupitia Unapunguza Utamu remix. For now napita tu mstari kwa mstari kwa haraka kuweza kuchambua ni kuhusiana na Harmonize anadai kwamba Gwaji Boy mhubiri tumeshakiri, ila kama umechanja siri siri, of course kila mtu anafahamu kuhusiana na mbunge wa Kawe Gwajima au vipi na issue ya kuchanja na vitu kama hizo. So kama amechanja kisirisiri ndio alichokuwa anamaanisha Harmonize kwamba hapo atakuwa anapunguza utamu, lile sakata na vitu kama hizo. Oya, bora uchill usinipe hata deal kama pigo zako za Kabwili. Oi, Kabwili ni yule goalkeeper namba 2 wa Yanga, Dar es Salaam Young Africans. So Huu sitaki kuuchambua sana wananchi, sorry for that, mimi napita tu. Acheni machao ongee, sio wakiteleza mnawaita mafala. Hapa tunafahamu hii ni issue kuhusiana na mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki bana, Mheshimiwa Taletale. Juzi kati alizua gumzo sana kwa kuita machao watu wasiojielewa in some kind of so. Harmonize pia amepita nayo kwenye huu mstari, na sio lazima uongee. Niko na Brianna, unaniuliza Kajala. Hapa kama ametulenga hivi waandishi, hatunaga dogo, na tukikutana tutakuuliza tu. Oya wanangu Dar es Salaam, kama vipi ticha afikishe salam hivi, kuna watakao ni ponda nikisema na mama aturudishie Makonda. Hii ni moja kati ya mstari ambao umebeba ujumbe mkubwa sana na watu ambao wameushikilia sana, labda ni kutokana na msisimko ama mwamko mkubwa wa siasa nchini Tanzania na mambo ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. So watu wamejaribu kuhusisha, huenda Harmonize bana amemiss aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda, japo watu wanasema kwamba Harmonize kuwa serious kidogo. Wewe ndio umepewa ubalozi wa usafi na uhifadhi mazingira jijini Dar es Salaam na Mheshimiwa Amos Makalla. Imekuwaje tena Harmonize? Au ndo mistari na vitu kaa hizo? Lakini ngoma si ya zamani sana, ni brand new joint, na ukizingatia hii ngoma wamekuwa studio kama siku 5 hivi 6 zilizopita, na right now imekuwa official release. So huenda akanikawazo ambako Harmonize anakaa nako kichwani sometimes, ana miss zile amsha za mheshimiwa, and of course tunafahamu kwa Makonda man ilikuwa everything's gonna be exclusive, yani akiamka tu akasema hiki, akiamka na kwa hiyo, so ilikuwa da fulani hivi ya surprises 24/7. That's why huenda pia akawa amemiss vitu kaa hizo na nini, lakini tunafahamu pia mambo mengi ambayo yalikuwa karibu sana kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam aliyewahi kupita Paul Makonda na wasanii kwa ujumla. So huenda hapa akawa amewakilisha kundi kubwa sana la watu ambao huenda wamemiss, na haya mambo pia tunakutana nayo mitandaoni na vitu kaa hizo. Hii haimaanishi kwamba Amos hajafit, nope, ila ni kutokana na perceptions za watu na watu ambao wanapenda kuona jiji lao la Dar es Salaam kihali cha hewa hiki, basi kama angekuwepo mheshimiwa joto lingekuwa kali sana kutokana na zile amsha amsha. Hayo nimejaribu kupita kwenye akili na mawazo ya Harmonize mpaka kuche tomorrow. Nimependa shape nikikuta kigodoro na punguza utamu. Wanaume wote wanafahamu bana, au vipi? Ukiwa club na vitu kaa hizo nini, afu mtoto shape shape, then baadaye unakutana na kigodoro do inapunguza kinoma. Sitaki kuingia huko nikaweka verse zangu, ila cha kufahamu tu ni kwamba kuna maoni ya Watanzania wengi sana ambao wao pia wamepitia ngoma hii na kuisikiliza pia na kuweza kutoa maoni yao kuhusiana na brand new joint and of course remix kati ya Harmonize aliyepewa tag na Mabantu Twa pamoja na Mu ambao wanakamilisha kundi la Mabantu, moja kati ya vijana ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki sasa hivi Bongo Tanzania. So nadhani hii ni njia ya Harmonize kuwafikisha katika level fulani hivi international kutokana na mabawa ama matawi ambayo tayari ameshayatengeneza. Hopefully wataenda katika hatua fulani hivi ya juu pia. Comment ya kwanza mara baada ya Harmonize kupost clip hii ya wimbo huu, of course official video, aliyekuja kucomment alikuwa ni Twa, mmoja kati ya members wa kundi la Mabantu ambao wanahusika katika hii ngoma, akadai kwamba my brother, thanks for your trust to us, God bless you teacher. Akamaliza na emoji ya konde, emoji za moto, mapanga, ngumi zile umeweka, yani ushindi ni mwingi na vitu kaa hizo. Dorothea Lucas amedai kwamba ila hili lijamaa kufa kimziki WCB tutasubiri sana, halifi kimziki leo wala kesho. Huyu anaitwa Dorothea Lucas, kutokana na kile ambacho anakiona pia na the way ambavyo amesikiliza mistari kwenye hii ngoma ya Unapunguza Utamu remix Konde Boy X Mabantu. Ziki Mtana amedai hii ngoma umeharibu utamu, Konde Boy akamtag. Lakini pia Larry the Finest amedai kwamba the intro for me, akacheka sana. Intro ni ile ambayo inaanza nasikika Harmonize akivuta kitu chake hapo akikohoa sana sana sana, then anaanza na Gwaji Boy. Oh. I wish usikilize, nitakuwekea mwishoni hapo usikilize inapoanza ile intro ya Harmonize, and of course ushakusikiliza kwenye ngoma zake kadhaa ambazo sasa hivi zinatoka zile ama piano and some kind of so zinaanza na ile intro yake ile anavuta kitu alafu kama vile kinampalia hivi then anaachia utamu. Nelson Mama Sita amecheka sana, lakini pia Mina Male amedai umeoga sana jamaa, noma sana. Yema Lee amedai attention tuweke huku, noma sana, akiweka emoji za moto. Ila Ezron Soro amedai kwamba noma na robo, wakati comments kadhaa za mwisho wanadai kwamba unapunguza what, huyu anaitwa na Male Joint. Ila King Chi Official amedai kwamba Teacher Konde kanyosha mikono juu, na huyo anasema nakubali Uncle Nchumari, anaitwa Rafez bila Mido. Lakini pia kuna Manuel Msela amedai ubishi tu, yani hajaelewa, noma sana, ni kukaza. Wakati Ken Abduli amedai kwamba Bossman Na Faidha Karachu amemaliza na emoji za moto nyingi sana ambazo zimesukumia na kumaliza comment section kwa siku ya leo. So inabidi ufahamu kwamba hii ni ngoma mpya ya Mabantu X Harmonize, and of course ni remix ya Unapunguza Utamu. So unaweza ukaisikiliza pia na ukaelewa mambo mengi ambayo yanaendelea kutembea mitandaoni kuhusiana na misemo mbalimbali ikiwemo hii ya inasemekana Harmonize amemiss aliyewahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, lakini pia kuhusiana na maswali ya watu kumuuliza kuhusiana na Kajala. At the same time everybody knows kwamba yupo na Brianna, so hiyo pia inapunguza utamu. Kuna clip moja nimekutana nayo mtandaoni namuonesha Kajala akiulizwa na waandishi, then kwenye comment watu wanasema mwandishi kama vile anapunguza utamu hivi kumuuliza Kajala kuhusiana na mpenzi mpya wa Harmonize. So unapunguza utamu ni moja kati ya issue ambayo inaendelea kutrend na kumake headlines, and of course inazua misemo mingi sana kutokana na baadhi ya lyrics ambazo tumezisikiliza na tumepita nazo mmoja baada ya mwingine kuhusiana na ngoma hii mpya Unapunguza Utamu remix Konde Boy X Mabantu. What's your take? What's your comment? Kama umepata nafasi ya kuisikiliza, ila kama pia hujapata nafasi ya kuisikiliza, take your time, sikilize ngoma fulani kali sana. Si unapenda kubang? Hii hapo inakuhusu. Mimi naitwa Kide the Best, KIDE the Best kupitia Instagram na Facebook. Asante sana kama producer anaitwa Director MK kupitia Instagram ni Director MKTZ kama neno moja. Tufate Instagram @MwendokasiTV, bila kusahau Facebook @MwendokasiMedia. Hii ni Mwendokasi Updates. Stick with us.